Ashura, yaani mi naogopa hata kutoka nje, sijui nifanyeje.
He, unamwogopa?
Hapana, simuogopi, ila nahisi woga tu.
Ah, wala usihisi woga kwa sababu mimi niko hapa. Yaani kama mama yako alivyoyatoa maisha yake kwa ajili yako, na mimi niko hapa nitayatoa maisha yangu kwa ajili yako. Wala usiwe na hofu. Hawezi kukufanya chochote. Utakuwa salama tu mdogo wangu.
Mdogo wako?
Ndiyo.
Wewe unaumwa nini? Yaani wewe mimi nimekupita zaidi ya miaka 7.
Kwani miaka 7 ndo nini bwana? Keni, Lulu anarudi hapa.
Lulu gani tena?
Lulu dada yangu ameniomba msamaha na ameomba nimrudishe hapa. Sisi nimemkubalia kwa sababu anaishi maisha magumu, na kwa sababu we sasa hivi hauna madhara yoyote, nimeona haina shida, bora arudi tu.
Kwamba ushaanza kunitangaza?
Hapana, najua saizi utamkimbia kwa spidi 100 na hutataka hata kushike. Halafu nimesoma mtandaoni, kuna daktari mmoja mzuri sana, yaani ikiwezekana inabidi tuende hata leo.
Jamani Ashura, umeshaanza kunitangaza?
Mficha maradhi kifo humuumbua. Kama unahitaji urudi katika hali yako ya kawaida, lazima tutafute usaidizi wa wataalamu.
Mi siendi.
Kennedy jamani.
Mi siendi na hapa.
Basi sawa, mi nitaenda badala yako, nielekezwe kila kitu kinachotakiwa. Karibu. Lulu, hebu njoo huku. He?
We binti, kijana wangu sijamuona kabisa. Au yuko chumbani nimfuate?
Hayupo, akirudi nitakwambia.
Haka kabinti, mbona kama kananichukia hivi? Ile sio picha ya Keni ile. Ngoja niifate niangalie vizuri. Ni picha ya mwanangu hii. Nikiigusa hivi naona kama nimemgusa yeye. We Kennedy wewe, sijui yuko wapi sasa hivi.
Ashura alikuja pale sebleni akamuona yule babu, yaani baba yake Keni, akiiangalia ile picha ya Keni huku akiipapasa. Alipomuona vile akaenda akamnyang'anya ile picha, akachukua na picha zingine zote zilizokuwepo pale na akamuonya.
Tafadhali usiguse kitu chochote hapa bila ruhusa.
Aha, sawa mama yangu. Samahani, uliniambia Kennedy yuko wapi? Niko hapa. Oh, Kennedy mwanangu, njoo nikukumbatie kidogo mtoto wangu.
Ashura, baba muandalie kitu chochote cha kunywa. Nafikiri ungejibu ndiyo na kupeleka hizo picha ndani na ukafanya kile nilichokuagiza basi. Ashu alibaki akimtizama Keni na mwishowe aligeuka akaondoka. Wakati huo Keni aliwasha TV na kupunguza sauti. Na kisha Mzee Alexander alikuwa akiendelea kumwangalia Keni wakati akiwasha TV. Alikuwa akishangaa jinsi ambavyo Keni amempokea kama vile ni mtu mgeni kabisa ambaye hamjamzoea.
Ndiyo baba, karibu. Asante. Za siku nyingi. Salama tu, sijui wewe. Mi mzima, namshukuru Mungu. Mke wangu aliniambia kuwa umekuja, lakini nilikuwa ndani nina kazi kidogo. Nikasema ngoja nimalizie kwanza kazi, halafu ndio nitoke nje ili tuweze kuongea kwa muda mrefu. Hata mimi naona. Ametolea wapi ujasiri huyu mtoto? Sawa, nadhani unywe kwanza kitu, huyo bibi akikuandalia chakula upate kula kwanza. Halafu mimi kwa saa hii nitatoka kidogo, halafu nitarejea. Halafu tutapata muda wa kuongea vizuri.
Haya, kinywaji gani? We mzee ni kiziwi au?
Ashura, mdomo wako huo.
Sasa nalisemesha linakaa kimya, halinisikii au?
Nimesema mdomo wako huo uchunge sana, nisije nikakupasua hicho kichwa chako kwa mara ya pili. Oho, hebu twende unisindikize hapo nje mara moja. Baba, nitawahi kuja.
Keni,
Naogopa, naogopa sana, yani mpaka nahisi kajasho kanataka kutoka. Yani Ashura, mfukuze kabisa, aende zake mbali.
Yaani usijali, jikaze hivyo hivyo, yaani hadi ifike mahali ajue kabisa kwamba wewe sio yule mtoto aliyemharibia maisha yake. Sasa unaenda wapi?
Hata sijui Ashu.
Una kiasi gani cha pesa kwenye wallet?
Hata sina, sijaibeba hata waleti yenyewe.
Haya, nakutuma leo na ukanunue vizuri. Pesa nitakutumia hapo kwenye simu yako chap.
Unanituma nini?
pete ya ndoa.
Najua majukumu yangu dada, eh? Usiniingilie.
Kama unajua mbona hujawahi kuninunulia hata siku moja? Wewe una enjoy tu kunibinua binua huku ndani.
Ah, baki na huyo baba mkwe wako huyo wa kipopo nyang'ao huyo.
Keni, chukua gari.
Sitaki.
Kaone. Ngoja nirudi ndani sasa, nikamtumie hiyo pesa kwenye simu yake. Nimtumie 20,000 inatosha.
Ah, Ashura amenitumia 20,000. Anajua kujali aka, ila sema inabidi nimuoe sasa jamani. Da, nimekaa nacho sana jamani. Hivi hadi leo baba bado hapatikani kweli? Hebu ngoja nijaribu kumpigia simu. Au huyu mzee amekufa nini? Hebu ngoja leo nilifuatilie hili swala.